ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, wa mina sunnati, na miongoni mwa sunna, miongoni mwa mwenendo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, al-isra'u bil janaza. Watu wanatakiwa wakati wanampeleka mwenzao kwenda kumstiri na kumuhifadhi makaburini, wawe wanakwenda kwa haraka, kama thabata inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kama ilivyothibiti kwa Mtume, rehma na amani zimshukie yeye. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abi Huraira radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye. Ani nabii sallallahu alayhi wasallam qal, kutoka kwa Mtume rehma na amani zimshukie amesema, asri'u bil jinaza, fanyeni haraka kumpeleka yule ndugu yenu maiti, fanyeni haraka kulipeleka lile jeneza. Fa intaku salihatan, likiwa lile jeneza limebeba mtu wa kheri, bimaana akawahi kuipata kheri yake kule anakokwenda, fa khairun tukaddimunaha, hiyo ni kheri ambayo mnafanya haraka kwenda kuitanguliza mwenyewe aipate hiyo kheri. Watu hawafai kwenda na jeneza kama mfano wampeleka bibi harusi. Nafikiri kila mmoja anafahamu yule bibi harusi anavyopelekwa kwa mumewe, huwa gari zenda pole pole. Sasa katika upande wa kumpeleka huyu mwenzetu kwenda kuhifadhiwa, sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunatakiwa tumuwaishe yule mtu. Ikiwa lile jeneza ni la kheri ambalo tumelibeba, basi mwenyewe aende akaiwahi kuipata ile kheri. Hivi mnajua mtu mwema anapokuwa amebebwa anakwenda kupelekwa kuzikwa, kuna maneno anayasema, lakini sisi huwa hatuyasikii, bali viumbe vingine ndo vinasikia maneno kama yale. Ikiwa ni mtu wa kheri anasema kadimuni, kadimuni, jamani nifanyieni haraka, nipelekeni, kuna kheri zangu kule. Kwa tufanye haraka kumpeleka mtu kama yule. Wa in yaku siwa dhalika, lakini ikiwa ni kinyume, ina maana sio mtu wa kheri, fasharrun tadaunahu an riqabikum, hiyo ni shari mnaiondoa kwenye mabega yenu, balaa tunaiondoa kwenye mabega yetu, tukaitue kabisa, tumzike na tuondoke, kila mmoja ende zake. Rawahu al-Bukhari, hadithi imepokewa na Imamu Bukhari kwa nambari 1315, Muslim kaipokea kwa nambari 944. Qala an-Nawawi, amesema Imamu an-Nawawi, ittafaqa al-ulama, wamekubaliana maulama ala istihbabi al-isra'u bil jinaza, juu ya pendekezo la kufanya haraka kulipeleka lile jeneza, illa an yakhafa min al-isra'i infijaru al-mayyit, isipokuwa itakapoogopewa kule tunakokwenda haraka yule maiti kufunguka funguka ile sanda, basi pale ikiwa twalihofia hilo, ile spidi kidogo inaweza kupungua. Kaangalie maneno haya katika kitabu Sharhul Muhadhab, kitabu nambari 2 ukurasa 235, utayapata maneno ya An-Nawawi. Waqala Ibn Qudama, Ibn Qudama naye amesema la khilafa baina al-aimma, hakuna khilafu yoyote baina ya maulama, baina ya maimamu wetu wanne rahimahumullah, Mwenyezi Mungu awarahamu maimamu hao, fi istihbabi al-isra'u bil jinaza, katika pendekezo la kufanya haraka kulipeleka lile jeneza, kama thabata inda rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ni kama ilivyothibiti kwenye hadithi ya Mtume rehma na amani zimshukie yeye, asri'u bil jinaza, pindi aliposema fanyeni haraka kulipeleka lile jeneza. Kaangalie kitabu Al-Mughni ibn Qudama mujalladi wa pili ukurasa 174 utayapata maneno haya. Warawa al-Bukhari, na amepokea Imamu Bukhari, anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam, hakika ya Mtume rehma na amani zimshukie yeye, asraa bil jinaza, Alifanya haraka kulipeleka lile jeneza, hata taqatta'at ni'aluha, mpaka kanda mbili zikakatika za viatu vyake. Yauma mata Sa'd ibn Mu'adh, ni siku alipokufa Saad mtoto wa Mu'adh. Huu wote ni ushahidi tunaonyeshwa ya kwamba lile jeneza tunapolibeba tusilipeleke kama lele mama, tunatakiwa tulipeleke haraka. Hiyo ndiyo sunna ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, wayajuzu lmashu amama aljinaza, na inafaa kutembea mbele ya jeneza wakati watu wanapokwenda kuzika, wa khalfaha, na nyuma yake, wa an yaminiha, na kuliani kwake, wa yasariha, na kushotoni kwake. Wale wanaotembea wale kwa miguu wanafaa kuwa mbele ya jeneza, kulia, kushoto, nyuma ya jeneza, ikiwa watu wanampeleka kumzika mtu yule. Illa rakibu, isipokuwa mwenye kipando. Kipando namaanisha kama mfano wa gari, baskeli, pikipiki, zote ni vipando hivi. Ikiwa mathalan uko na kipando, haufai kuwa mbele ama ubavuni ama kushotoni, tuelewana vizuri eh? Bali unatakiwa uwe wapi? Fayasiru khalfaha, mtu huyo atatembea nyuma ya jeneza, kama thabata inda rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, ni kama ilivyothibiti kwa Mtume Muhammad, rehma na amani zimshukie yeye. Anil Mughira, kutoka kwa Al-Mughira ibn Shu'bata, mtoto wa Shu'ba, kala, amesema sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, nilimsikia Mtume wa Allah rehma na amani zimshukie akisema, arrakibu, mwenye kipando, khalfa aljinazati, awe nyuma ya jeneza, walmashi, na mwenye kutembea kwa miguu, minha, anasema kutokamana na jeneza hilo, haithu shaa, atembee popote anapotaka, awe mbele awe nyuma, kulia kushoto, mwenye kutembea kwa miguu hana tatizo lolote. Maana wale si ndio wenye kupokezana, huyo amechoka, mwenzake anachukua anabeba. Na usiwe king'ang'anizi shekhe, hata kama mtu ni wa kwako, maana wakati mwingine ima ni mtoto wako, ni jamaa yako, au ni jamaa yangu, sio kasema bwana, mbona hatutaja sisi tu, yeye hataji, na maana hataki kufiliwa. Kullu nafsin dha'iqatul maut ya jamaa, using'ang'anie tu lile tusi. Kwa lugha ya Kiswahili linaitwa tusi, lakini kwa lugha ya Kiarabu linaitwa aljanaza. Sasa using'ang'anie shekhe, uko hapa kisa huyu ni mtu wangu shekhe. Mwenzako akikwambia shekhe, tafuta kwingine shekhe. Haiwi katika hali kama hiyo wapenzi. Rawahu Abu Daud, amepokea maneno haya Abu Daud fi kitabi aljanaiz, utayapata kwa nambari 3180. At-Tirmidhi kayapokea kwa nambari 1031, An-Nasa'i kayapokea kwa nambari 1941. Wa an Salim an abihi qala, kutoka kwa Salim kutoka kwa baba yake amesema, raaitu an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam, nilimuona mtume rehma na amani zimshukie yeye, wa Aba Bakarin, na vile vile nilimuona Aba Bakar, wa Umar, nikamuona na Umar, yamshuna amama aljinaza, wakitembea mbele ya jeneza. Sahaba Umar, Abu Bakar na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Huyu bwana baba yake anampa habari akisema, niliwaona wakitembea mbele ya jeneza, yani jeneza liko nyuma, wao wako mbele. Sasa huu ni ushahidi ya kwamba pia inafaa, tusilete mambo ya ajabu ajabu. Shekhe, pisha pisha pisha, hakuna masala kama hayo. Kaangalie maneno haya amepokea Abu Daud kwa nambari 3179, At-Tirmidhi kaapokea kwa nambari 1009, An-Nasa'i kaapokea kwa nambari 1943. Wa an Anas bin Malik qala, kutoka kwa Anas mtoto wa Malik amesema, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuwa mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie yeye, wa Abu Bakari na Abu Bakar, wa Umar na Umar, wa Uthman na Uthman, yamshuna amama aljinaza, wakitembea mbele ya jeneza. Pia maneno haya ni sahihi, kayapokea Imamu Tirmidhi kwa nambari 110. Kaangalie kwenye kitabu kinachoitwa Tuhfatul Ashrafi kwa nambari 1562. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, wayukurahu, na inakuwa haramu, kwa sababu neno yukrahu linapopokelewa kwa maulamaa inakuwa ni haramu. Wayukrahu, na ni haramu, rafu sauti, kuenua sauti, inda aljinazati, wakati watu wamelibeba jeneza, linahyi nabii sallallahu alayhi wasallam, kwa katazo la Mtume rehma na amani zimshukie yeye, an tutbaa aljinazatu bisautin, ya kwamba haifai kufuatwa jeneza kwa sauti yoyote. Yani watu wakati wamelibeba lile jeneza wanatakiwa wawe kimya kimya. Mwajua lengo ni nini? Lengo tutafakari, leo ni mwenzangu, kesho ni mimi. Nini natakiwa nifanye baada ya kwenda kumstiri na kumuhifadhi mwenzangu? Sasa ikiwa utakuwa unazungumza, ibra na mawaidha utayapata vipi? Qala Ibn al-Mundhir, amesema Ibn al-Mundhir, rawaina an Qais bin Abbad, tumepokea kutoka kwa Qais mtoto wa Abbad, annahu qala, hakika yake amesema, kana ashabu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, walikuwa masahaba wa mtume wa Allah rehma na amani zimshukie yeye, yakarahuna rafa'a sauti bi thalathin au inda thalathin, wakichukia kuenua sauti katika vitu vitatu. Huyu bwana anasema walikuwa masahaba wa mtume sallallahu alaihi wasallam wakichukia sauti kuinuliwa katika mambo matatu. Inda aljanaizi, jambo la kwanza wakati wa kulibeba lile jeneza. Masahaba walikuwa wanachukia jambo kama hilo, hawalipendi. Wa inda dhikri, na wakati wa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la kumtaja Allah jalla fi ula ni jambo la kheri, lakini masahaba walikuwa wanachukia. Hebu chukua mfano, ndio tupo msikitini sasa hapa, tayari kumeadhiniwa, alafu kila mmoja amekaa baada ya sunna zake analeta adhkari zake. Umkute mtu yuko kule, subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illa Allah, Allahu akbar. Shekhe, itakuwa inaleta picha gani shekhe? Picha ya kwanza itakayokuja, anta murai, wewe unawaonyesha watu kwamba wajua sana kumtaja Allah shekhe. Sasa masahaba walikuwa wanachukia vitu kama hivi. Wa inda alqitali, na wakati wa vita masahaba walikuwa wanachukia kuinua sauti. Pale sauti zinazosikika ni panga tu. Mwajua vita vya wanaume na vita vya wanawake vinatakiwa viwe tofauti kidogo. Angalia wanaume wawili wanaposhikana wakatwangana, ni ngumi tu, utasikia di pa di. Tuelewana vizuri eh? Lakini ukikuta wanawake ni mtihani shekh, imekunjwa ngumi, ikifika mwilini nkofi, na kelele nyingi ambazo kwamba zinapatikana wanawake wanapopigana. Simaanishi kwamba na ruhusu watu wapigane, hivi ni vita kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Masahaba walikuwa wakichukia sauti kuinuka wakati wanapigana vita kama vile. Nenda kwenye kitabu Al-Mughni ibn Qudama fi kitabi al-Janaiz, utakwenda kuyapata maneno haya kwenye ukurasa 1538. La yajuzu bidhalika rafu sauti bidhikri amama aljinaza, haifai kwa jambo hilo kuenua sauti yako kwa kumtaja Mwenyezi Mungu katika lile jeneza, li'annahu bid'a, kwa sababu huu ni uzushi ya jamaa. Kama raaina, kama tulivyoona, huu ni uzushi. Na watu unapowaambia uzushi, shekhe, kila kitu uzushi shekhe. Ili isiwe uzushi, hayo unayotaka kuyafanya yaangalie mtume kayafanya. Ikiwa mtume hakuyafanya, waangalie masahaba zake waliyafanya. Ikiwa masahaba hawakuyafanya, wewe uyafanye we nani? Maana kuna watu wanasema, shekhe, wajua bana, Wajua wakati tunakwenda tukinyamaza kama vile shekhe inakuwa mtihani kidogo. Bora angalau tuzungumze, tunabadilishana mawazo. Sasa hapo inafikia mahala mpaka huyo aliobebwa kwenda kustiriwa anasengenywa. Si ni kweli? Huyu jamaa bwana alikuwa ni captain. Sasa ukiuliza captain wa nini? Utafikiri kachanjwa ulimi. Hakuna mwanamke alikuwa akipita mbele yake. Sasa maiti unamsengenya unakwenda kumzika shekhe. Hiyo ndio ibra wa mauidha ambayo unayapata wewe. Tuacheni mambo kama haya ajabu ajabu. Walianna fihi tashabuhan bin nasara, na hili jambo la kwenda kuleta adhkari mbalimbali ni jambo la kujifananisha na Wakristo bwana. Fa innahum yarfa'una aswatahum bi shay'in min adhkarihim bitalhini watahzini, kwa sababu wao wanainua sauti zao kutokamana na zile nyimbo zao zile, wakidai wanamtaja Mungu na maneno ya huzuni, maneno yaliyokuwa laini. Ama hatujawaona wakipeleka maiti wao? Nyimbo zao ni tofauti na zile ambazo zinazoimbwa kanisani wakati wa kumsifu Bwana. Wakati anapelekwa yule kwenda kustiriwa kule, nyimbo zinakuwa tofauti za huzuni kabisa, na vile vinanda vinavyopigwa vya huzuni. Mwanaelewa Kiswahili nyinyi? Sizui ya jamaa. Wa akbahu min dhalik, na mabaya kuliko hayo ya jamaa, tashyi'uha bil maazifi ala al-alati al-musiqiyya, ni pale watu wanapomsafirisha yule maiti wakiwa na miziki zikipigwa ngoma na miziki mbalimbali Sheikh. Amamaha azfan hazina, mbele kuna miziki ya kuhuzunisha. Kama yufalu fi baadhi biladi alislamiyati taqlidan lilkuffar, kama inavyofanywa katika baadhi ya miji ya Kiislamu wakiwaiga makafiri. Kuna baadhi ya miji ya Kiislamu wanayafanya haya. Mimi nishashuhudia jeneza limetolewa pale, limewekwa mlango wa mbele wa nyumba pale, kabla maiti haja kwenda kuzikwa ya jamaa au kwenda kuswaliwa, kuna dufu linaanza pale. Mnajua dufu eh? Matwari yale. Wenyewe anakuambia ya kwamba maulidi mbida, lakini mchele ni sunna. Unaona tari linapigwa vizuri kabisa Sheikh. Ukiuliza ya jamaa, kulikoni, mbona mnafanya mambo ya ajabu ajabu ambayo hayapo kwenye dini? Wanakwambia bwana, huyu shekhe alikuwa captain katika maulidi, sasa lazima apewe heshima yake bwana. Twari linapelekwa shekhe. Haya mambo nkujifananisha na makafiri wasiokuwa Waislamu. Waqala Ibn Taymiyyah rahimahullahu jalla wa ala, amesema Ibn Taymiyyah, Mwenyezi Mungu amrahamu mwanachuoni huyu, la yustahabbu, haijapendekezwa rafu sauti ma'al jinaza, kuinua sauti wakati watu wamebeba lile jeneza, la biqira'atin, sio kwa kusoma Qur'ani, wala dhikrin, wala kumtaja Mwenyezi Mungu, wala ghairi dhalika, wala mengineyo yasiyokuwa hayo. Watu wamebeba jeneza lile Sheikh, sallu ala nabi, Allahumma salli ala. Watu hao hivi ya jamaa, sallu ala rasul, Allahumma salli alayhi. Sheikh, umetoa wapi Sheikh? Sasa mtu anakuambia Sheikh, huoni hii ni bora zaidi kuliko ile kutembea watu ikiwa wanazungumza wanamsengenya hata maiti? Huoni Sheikh hii ni bora? Engeona bora mtume ingetuambia. Kwani wewe ndo mtume wetu Sheikh? Mtume ndiyo bora, hakuacha chochote, ametufundisha cha kheri na hakuacha cha shari, ametukataza mtume. Sasa wewe ukisema hili ni bora, ina maana mtume alitudhulumu, hili jambo la kheri akaacha kutufundisha sisi. Sasa watu wanabeba maiti wanayataja mambo haya, tushashuhudia sisi. Na wengine mimi nina imani hawana ufahamu wa haya, isipokuwa wanawaona baadhi ya watu wakiyafanya, basi mwenzake akisema sallu ala rasul, na yeye anatulia, anasubiri kupoe kidogo, sallu ala nabi, Allahumma salli sallam alayhi, aona nimepokelewa vizuri shekhe. Huu ni mtihani. Sasa huyu bwana anasema Ibn Taymiyyah, hadha madhhabu al-a'immati al-arba, haya ndiyo madhehebu ya maimamu wanne, wameafikiana haifai kuenua sauti Wakati jeneza limebebwa, si kwa Qur'ani wala dhikri wala chochote, haifai. Wa huwa alma'muru au wa huwa alma'thuru ani salafi min as-sahaba, na hili ndiyo jambo pia limepatikana kwa masahaba ridwanullahi alaihim watabiina na watu wema. Wala a'lamu fihi mukhalifa, wala simfahamu yoyote ambaye alilipinga jambo hili. Huyo ni Ibn Taymiyyah anasema. Nenda kwenye kitabu Majmu'ul Fatawa mujalladi nambari 24 au kitabu nambari 24 ukurasa 294 utayapata hayo. Waqala aidan, amesema kwa mara nyingine Ibn Taymiyyah, wa yukrahu rafu sauti, na imeharamishwa kuinua sauti ma'al jinaza, unapokuwa umebeba lile jeneza, walau bilqiraati, walau kwa kusoma Qur'ani, ittifaqan, kwa kukubaliana maulama. Hata kama we mwenyewe jeneza limebebwa lile, mwenzetu ukaamua, mimi sitaki maneno haya, bora mimi nisome nini? Qur'an. Ikawa enda huko asoma Qur'an. Jambo hili pia ni haramu kulifanya. Wapenzi katika imani, wacha niende haraka haraka niamalize maneno haya, sitaki yabaki kiporo. Nenda kwenye kitabu Al-Fatawa Al-Kubra, kitabu nambari 5 ukurasa 361 utayapata hayo maneno. Wa kana almayitu ala ahdi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Ibn Taymiyyah bado anasema, na alikuwa maiti katika zama za Mtume sallallahu alayhi wasallama, yakhruju bihi rijalu, wakitoka naye maiti yule wanaume, yahmilunahu ila almaqbara, ndio wanambeba kumpeleka makaburini. La yusri'una wala yubti'un, hawaendi haraka wala hawaendi polepole, maana yake wako kati kati. Hapo sasa kuna chansi ya wale wazee kidogo, eh? Maana tukienda spidi ya vijana, wazee tutawaacha wapi? Huko nyuma. Unajua wazee wanarudi katika hali ya utoto. Si watukani aliyesema ni nani? Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, Sheikh. Ndiye aliyesema, Sheikh. Kwa hiyo hapo itakuwa spidi ya wazee pia inapatikana kiasi. Anasema vile vile, bal alaihim sakina, bali wakati wamembeba yule maiti kuna utulivu wakati wanampeleka maiti kama yule. La nisaa ma'ahum, sikiliza hapa, la nisaa ma'ahum, hawapo pamoja na wanawake, wala yarfauna aswatahum, na wala hawainui sauti zao, la biqiraati, si kwa kusoma Qur'ani, wala ghairiha, wala kwa mengineyo, walikuwa hayafanyi au hawayafanyi masahaba. Wa hadhihi hiya sunnatu biittifaqi almuslimin, na hii ndiyo sunna kwa kukubaliana maulama wa Kiislamu. Nenda kwenye kitabu Al-Mustadrak Majmuu al-Fatawa, kitabu nambari 3 kurasa 146 utayapata hayo maneno. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, nimalize hutuba yangu. La yushra'u raf'u sauti, si sheria kuinua sauti, biqiraa, kwa kusoma Qur'an, au dhikri, au kumtaja Mwenyezi Mungu, fi sairi bil janaza, wakati wa kutembea na lile jeneza, wa maaha, na wakati mtu yuko pamoja na lile jeneza. Wa hadha biittifaqi almadhahibi alfiqhiyati alarba'a. Narudi pale pale, na huku ni kukubaliana madhehebu ya fiqhi ya maimamu wanne. Imamu wa kwanza Alhanafiya, wa pili Almalikia, wa tatu Ashafiia, wa nne Alhanabila. Wote wamekubaliana haifai kuinua sauti wakati tunampeleka maiti kwenda kumzika kwa kusoma Qur'an au kwa kuleta dhikri au kwa kuleta istighfari za aina yoyote. Haya maneno tu wapenzi katika imani, ukiyataka nenda katika vitabu hivi ambavyo nitakutajia. Al-Bahru Raiq Libni Nujaym utapata kwenye kitabu nambari 2 ukurasa 207. Nenda kwenye kitabu Sharhu Mukhtasari Khalil utayapata kwenye kitabu nambari 2 kuanzia ukurasa 136 mpaka ukurasa 137. Nenda kwenye Al-Majmuu Lin-Nawawi kitabu nambari 5 ukurasa 321. Nenda kwenye Al-Mughni Libn Qudama utayapata kitabu nambari 2 ukurasa 355. Mimi napenda kutaja nimetoa kwenye vitabu gani, maneno haya yamezungumzwa na nani. Lengo ni kusaidie wewe ambaye kidogo una elimu, Uende ukayatafute na wewe uyathibitishe. Lau nikitaja hivi kavukavu itakuwa sija kusaidia. Maana kuna watu pia ni wabishi shekhe. Waweza kutoka hapa akakuuliza, shekhe umetoa wapi shekhe? Sasa hapa hawezi kuniuliza bwana, shekhe umetoa wapi? Jawabu lipo hapa shekhe. Wa akhiran, na mwisho, ittafaqa ahlul ilmi bil hadith, wamekubaliana na kuwafikiana maulama kwenye hadithi, wal athari, pamoja na athar, yani maneno ya masahaba ridwanullahi alayhim, anna hadha lam yakun ala ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kwamba jambo hili halikuwepo katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, au alquruni athalathati almufaddala, au zile karne tatu ambazo zilikuwa bora. Maana Mtume alisema khairul quruni qarni, ubora wa zama ni zama zangu mimi Muhammadi na masahaba zangu. Thumma alladhina yalunahu, kisha wale wanaofuata, yani hao tunawaita tabi'in, ambao waliochukua ilmu kwa masahaba wa Mtume. Thumma alladhina yalunahu, kisha wale waliochukua elimu kutoka kwa waliochukua elimu kwa masahaba wa Mtume. Zama tatu hizi, karne tatu hizi, haya hayakuwepo. Sasa sisi wa zama hizi za mwisho mwisho hizi za karibu na kiyama hizi ndio tumekuja kwamba ni bora kuliko karne tatu zile. Watu wanataja mambo ya ajabu ajabu haya. Nenda kwenye kitabu Majmu'ul Fatawa Ibn Taymiyyah, utapata kwenye kitabu nambari 24 ukurasa 294. Wapenzi katika imani, nimemaliza hutuba yangu. Hutuba ambayo inayofuata tutakuja kuangalia bid'a zote ambazo zinazofanywa katika upande wa maiti. Jitayarishe hapo. Kuna baadhi ya mambo ambayo tunayafanya sisi na mpaka leo kuna baadhi ya watu ninawaona wanayafanya hayo mambo, ni miongoni mwa ahli sunna wal jamaa. Tutakuja kujua hizo bid'a ni zipi. Maana miongoni mwa bid'a, sitaki kuingia sana shekhe, mwanaelewa Kiswahili eh? Yule maiti pale shekhe akishawekwa pale ndio watu wanamuosha. Kuna wanawake huwa wako hapo nje hapo wamekaa kama ni ukumbini hapo, kinachoendelea wakijua, kuna zile kaswida zao zile ambazo kwamba wanaziimba. Amesimama ngamia mbele ya kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hizi ni nyimbo ambazo zinaimbwa. Kama huku ni Uswahilini, hebu rudisha kwenye uborana na ugare kidogo. Amesimama ngamia, watu waimba shekh. Maiti huku yafanya nini? Yaoshwa, yani wanaongolewa. Wale ambao wenye kuosha maiti waache kidogo kufikiria fikiria nao safari ya kufa. Na wengine la ilaha illa Allah, la ilaha, watu waitikia tu la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Haya, sisemi sana, tukutane Ijumaa inayokuja inshallah, ndio tutajua masala ni yapi. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil khulafai al-arba'a minhum Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa sairi sahabati ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din wansur juyushaka al-muslimin. Aqimis salat.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.